بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintasa chimo karka kitabu التوحيد. Leo tutakutala babu ma jaa fi riya, yani nango hii inakuodela maana riya, yani muntu kwaye kufanya chintu kuonyeza wantu wingine, hiyo hata riya. Riya yani awalan التوحيد, tauhid yani hai muntu tauhidie haqiqatan illa kwaye yakana namtawakkala Mujitu subhanahu wa ta'ala na namtia Mujitu subhanahu wa ta'ala na namtaraja Mujitu subhanahu wa ta'ala, huwa amalie na kuwa yani khalisan lillahi, amalie yaye nafanyo nakhtulubaka ikhlasi ka Mujitu na kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye fanyizo Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya hiyo mutabaa. Arriya min ashirk, hiyo riya ni karka shirki, munafin litauhid, yani ni dhidi ya tauhidi. Arriya maanaye lughatan masdar, yani mushtaq min arruya, yani hiyo lughatan. Ama shar'an idharu alibada, kuwawe na kudhihirisha ibada hiyo yawe nakufanyo kasdio kuwaonya wantu au wantu au kumahatisha ambu kufalisha mbili hizo kakasajisio hadi riya. Isa tena farqu niniyo farqi baina arriyai wassum'a? Arriya yani kuonyeza wantu amali hiyo yawe nafanyo, ama sum'a kuwakashisa wantu yawe nakuodho ambu yawe nakusomo, hiyo hadwa assum'a, ay ma yasma wa tatahaddath, ambo kuwawe fanyize ibada kanuma kikambila wantu wah mifanyize jisi, mfanyize jisi, hiyo nayo hadwa ni katika sum'a. Arriya ni namna mbili tena. Moyi iko ni kufri, umtomola muntu katika dini ya Islamu, ni kana riya munafiqin. Kasana ada wasala msikitini kakisa wantu suo kwa yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, jisa Mujitu hadiyo subhanahu wa ta'ala. Au yani munafiqina, hiyo kufru akbar, huwa lazile katika dini ya Islam. Kasana da wo wanafanya ibada liajili ya wantu, sio liajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Riya asghar, yani shirkun asghar, yani muntu kudhihirisha Islamu, kudhihirisha ibada, yani jisaye kuonya wantu, tambe wantu kumfalisha, ambo kumahatisha, ambo ku jeno kuhada muntu uwa sura ibada jisaye naksalo, hiyo nayo yani huwa munafi kamal at-tauhid. Yani wa minhu aidan matawe chiwawe fanyize ibada kuwaambila wantu mifanyize jisi, fanyize lamna hii, fanyize lamna hii, hiyo nayo ni karka yani arriya. Dika tena masailu yako, yani hukmu al-ibada, chiwaye muntu fanyize lamna hiyo ibada ya hukumu ya nini, hiyo ibada ni sahiha ambo sio sahiha? Awalan, lamna ya kanda we kuwawe aslan nakfanya ibada hiyo, yani kuwawe na kuonya wantu jisawe, yani we kufanya ibada kakisa wantu, yani hiyo huwa ni shirk. Kasana da ibada hiyo takuwa ni batili, haisihi, yani biittifaqi alulama, na takuwa ni shirkun asghar, yani ibada hiyo kakuwa ni shirkun asghar. Lamna ya pili, yani na iwe iyo riya wen umu ibada ranike ikhililo khingile qalbini. Yani awali matawe anzizo ibada tuwanao riya, lakini matawe ingilo katika ibada hiyo nafanyo, yani yikhingilile riya kako qalbini. Iyo hada tari, yani iyo tena chiwayo amali ni lamna mbili takuwa tena. Chiwayo iyo amali iyo, yani intakshikamana, ibada iyo intakshikamana. Ambie, mathalan isa tomele sadaka we tomelo pele muntu fakiri. Kanumake matawe tomelo iyo sadaka ni ibada, matawe tomelo sadaka iyo wantu wakweno kufalishize, wallahi mashallah, muntu sura, muntu kujaza khairi, jisi, jisi, yani muntu pendo khairi daima, yani kufalishize. Kanumake enzele tete sadaka yingine kuwaonya wantu tomele. Isa tena sadaka ya kanda ni saha. Sadaka ya pili yawe tomelo, Iyo takuwayo yani sadaka iyo takuwa sio sahiha, ni batili, takuwa ni batili. Lamna ya pili yani chiwayo iyo ibada iyo ishikamanene, yani ishikamanene. Mathalan isawe na sala rakaa ya kana salile sa sura, yani qasdio yani matawe ngiro sala mna mqasdile mujitu wena sala kama ke ingire wantu kanumake tena fanyize sujudi yani ndre jisa wantu khufalisha. Isa tena ibada iyo chiwawa na kudafia riya, yani na kudafia iyo riya iyo yani haidi bichintu ibada takuwa ni sahiha tambe. Ama chiwawe tunakudafia yani we tumanina kako kalbini kwenye wantu, yani huwa ibada hiyo nayo ni batili, huwa ni batili. Jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Hukmu yani muntu tayib hukmu yani leo baadhi ahli alilm hadi hukmu kuwaye qat'u niyya, yani ikhtinda ibada hiyo nzima iba kulawa katika ibada hiyo sala mara kapili hiyo tena. Yani baadhi ahli alilm hadi jisio jisa ikhtarahu Muwaffaq ibn Qudama na kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na kadhalika min al-muasirin Sheikh Ibn Uthaymeen. Baadhi ahli alilm hadi sala hai batili, sala wa sahiha, lakini ajri ya ibada hiyo hapati, yani wa nakupunguka hiyo nao hadi Imam Ahmad. Lamna ya tatu hiyo riya, yani inayowasfu katika ibada, yani mathalan mtu nafsala yani faizendre Qur'ani yaye nasomo chwaye hiyo tena hiyo ndre hiyo yaifanyizo hiyo wasfu hiyo ndio huwayo haisihi, ama ibada huwa ni sahiha. Lamna yani inawe riya yaye inafanywa hiyo kwenye wantu baada fi'li ibada, mata malizo ibada yani kanumake kwa bila wantu hiyo ibada ni sahiha, la yu'athiru ibada wala yubtilu thawaba al-ibada, yani ibada sahiha na thawabuzu huwa ni sahiha. Tayib, mas'ala tarku muntu kwaila kulata ibada kakhisa wantu jisa wantu kuza kumfalisha. Qala Fudail ibn Iyad ade fi'lu al-amal li ajli an-nas, kwawe nakufanya ibada kali ajli ya wantu ni shirki, na kulata ibada kali ajli ya wantu nao ni riya. Biliziba wa yani haijuzi kwawe na kulata ibada, yani kwawe na kulata ibada kali ajli ya wantu wa ni shirki, na chiwawe na kufanya ibada kali ajli ya wantu nayo ni riya. Mujida de faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi ana aghna shurakai an shirk man amila amalan ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Idhan kuwawe na kulata amali yani biasli, yani amali tarku al-amal alladhi yajibu biasli ash-shar'i, amali yani wajibu kana sala, yani kuwawe na kulata liajli wantu hiyo laysa, yani hiyo ni khatari, yani laysa min ar-riya khawf, yani kusuo karka riya kuwawe kutia wantu kulata ibada, yani hiyo ni khalta, yani haisulowi mtu kwaye nakufanya jisiyo. Ama chiwawe fanyize ibada kali ajli ya wantu mathalan, yani mathalan isawe vushile muyi mathalan iyo asli we yani hufanyi jahra bil bismillah matawi naksalisho wantu usome hadi bismillahir rahmanir rahim, lakini vushile muyi wantu awo matao yani husalo hufanya bismillahir rahmanir rahim nawe fanyiza imamu nasula yani ikhtila qalbini kao yani chintu sura nawe fanyize basmala jahriyan, hiyo di chintu hiyo hujuza haidi bichintu kasani hada hiyo ni karka yani ibada hiyo ni mashruu, lakini we yani awali walikochuchuma kasiri isafanze jahri haidi bichintu hiyo lamna hiyo mtu ujuza kwa inafanya sio kama ke aya hiyo qaulullah ta'ala yaqul inma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
Annama ilahukum ilahun wahid, Mujitu nukwado subhanahu wa ta'ala. Na apa khitabu nda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambia qul, ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambile yani ummatio, innama ana basharun, yani ana naamini maadamu, yani albashar maana ni muntu badiliko badiliko, ushikuwa shtana mara mara huwai akhlaqi sura mara ije hiyo hada min albashar. Farqi inama ana basharu mithlukum, jisani wanadamu naamini wanadamu, yani zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba na mama jisa wantu wengine zazila na lamna hiyo. Alfarqu baina yani baina wanadamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ishikiliza risala, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye ndorsetu. Qul innama ana basharun mithlukum, hade yuha ilayya. Alwahyu yani bimaana alilamu bisur'atin wa khafa, yani chintu yani takufahamishiwa yani kahimahima na kharsishile wo huwoni kasana da Mtume takuwa kalanto nawe tushikiza wahi wehisi tabie ambo ilhamu Mujitu subhanahu wa ta'ala humtilo muntu nayo ni karka wahi au al-isharatu bisur'atin wa khafa, hizo zote ni karka yani anwa'u al-wahyi, ni kadhalika al-i'lamu hiyo, lakini shar'an yani hiyo al-i'lamu bi shar'i Allah, kwawe kukomeza shar'a ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, hade annama ilahukum, yani hapa ni jumla hasriya, ni kabila taku mujitu mingine shokwa Mujitu winu moi subhanahu wa ta'ala. Innama ilahukum hade ilahun wahid, hade ni Mujitu moi subhanahu wa ta'ala. Kama hade faman kana yarju liqaa rabbih, ay ayi madamu yani nakhtarajo kuwayo na kudirikamana na moje subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan salihan, yani amalan yani muwafiqan li shar'i llah, kwa amali hiyo iwafikilo shar'i ya Mujitu na Mtumewe sallallahu alayhi wasallam. Yani sifanye amali ikhalifilo shar'i, yani falyamal amalan salihan, amalu salih maana muwafiqan li shar'i Allah subhanahu wa ta'ala. Falyamal amalan salihan wala yushrik, apa shirki amma inawe shirki chihaba ambo shirki nkulu biibadati rabbih, yani yashmal yani jamiu alibadat, inawe fi'l alibada ay atadhallul walkhudu', kwa mtu kufanya dhalili na khudu' hubban wa ta'dhiman, naye nampendo Mujitu na namkuzo na mfanyo mkulu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ibada maana ni mtu kufanya ruhu dhalili khudu', yani kwaye nakhtala amri ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, naye nampendo na mkuzo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni mbili hizo ndio yani alibada walmutaabadu bihi, yani ismun jami', yani hiyo ibada maana ni chintu kugumanyizo, ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kulli chintu Mujitu yayo upendo na huwa lo radhi, inawe qawli, inawe fi'li, ina i'tiqadi. Tabi hizo yote hadwa ni karka ibada. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yani sifanye shirki na ayi ya madamu yani katika ibada subhanahu wa ta'ala. Aya hii zimu faida. Awalan أن العمل لا يكون يعني مقبولا, iyo amali ya maadamu haitakabadowi illa yakuna khaliyan min ashirki, kwa baidi na shirki. Chuawe na sulu amali yo Mujitu kutakabada inawe baidi na shirki, yani na riya maana. Na kwa nako ithbatu na kuthibitisha hapa anna nabiya sallallahu alayhi wasallam bashar, kakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maadamu, laysa lahu min khasa'is al-uluhiyya abadan, tana ayi chintu khasa'is ya kuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, wala kuwa rububiyya bishai. Na kwa nako hapa aya hii imo faida ifradullahi bilibada wa huwa aslu ad-din, kakwawe yani kumabudila Mujitu yopeke, hiyo ndio aslu ya dini, yani kachiza kumabudila ayi mtu mwingine pamoja na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwa nako hiyo shuruti ya muntu yani takabadhoa amaliye kakuwa amaliye kuwa khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala na muwafiqan lima jaa bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amaliye kwa Na kufanya ikhlasi Mujitu subhanahu wa ta'ala, na kadhalika na kuwawe na mrasha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasana da chiwawe ingize riya, amali iyo wa yani ikhulasile, amali iyo suwa ikhulasile. Na khonza nako aya hii imo yani faida nyingine, alhathu ala alamali salih fi hali sihhati, yani kwa kuwawe kufanya amali ya salihi nawe Mujitu subhanahu wa ta'ala khupelo afia, nabe khupelo afia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kasana hada ndio itakuzidilo yani iman na kuwawe na kukoma kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala khupenda, na kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala khupenda. Na kwanza nako yani aya hii faida imo anna al-aslu amal, yani muntu asli ya amali mataye nafanyo kuwaye na kusudila Mujitu subhanahu wa ta'ala kachiza mkusudila ayi madamu, yani kachiza mkusudila ayi madamu. Na kwanza nako anna shirku, yani iyo shirki wafanyizo wantu mushriki, awalan shirku al-ibada, ni shirki ya ibada, sio shirki ya chintu chingine. Awali au antu yani mushrikina shirki yayo fanyizo ni shirki ya ibada, yani jisa aya hii ibainilo. Hadithi na khwezani tena hadithi Abu Huraira, yani radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, qala Allah ta'ala, Mujitu subhanahu wa ta'ala, ina hadithi al-qudsi hadi ana aghna ash-shuraka'i an ash-shirk man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi yani taraktuhu wa shirka. Yani isa tena hadithi hii na kuonyezani tena kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi ana Mujitu na kwa hadu ana aghna ash-shuraka, mi yani ni ghani, stahaji au wantu ufanyo shirki, yani ufanyo amali ufanyo shirki. Tena muntu tafanyo ayi amali, amali yaye tafanyo shariki muntu mingine pamo nami hade tamnata ye na shirkiye, mistahaji amali lamna iyo na kuonyeza jisiyo, yani tarku al-amal washarik la yaqbalu Allah, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala hatakabadhi amali lamna iyo. Ayi amali yaye tafanyo muntu yani Mujitu subhanahu wa ta'ala tamlata amaliye na tamlata shariki waye mfanyizo, wala Mujitu subhanahu wa ta'ala hatakabadhi yani amaliye. Hadithi rawahu Muslim. Hadithi hii nao faida imo, awala ithbatu sifati alghina almutlaq lillah, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ni deqsani, yani ni ghani, hatahaji maadamu. Ana aghna hadilo, yani ni Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ghani na maadamu hamtahaji, hatahaji la ibadaye wala amaliye. Mujitu subhanahu wa ta'ala hatahaji. Na kwa nako faida imo katika hadithi atahdhiru min ashirk, yani kuwawe tahdhiri na kutahadharishowa na shirki. Kasana da huwa mani'un lilqubuli alamal, amali hatakabadho icho aifanyiza shirki iyo amali yonte mujarrad la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Na kwanza nako hapa faida yimo butlanu ma waqa'a fihi arriya min alamal, yani iyo amali chiwawe ingile riya huwa amali wele batili haisihi. Na kwanza nako hapa tahrim arriya sababun litarki al-amal wa amal wa sababun litarki al-amili amalahu wa adama qubulihi. Iyo riya ni haramu, yani muntu kufanya riya, yani amaliye ni sababu ya muntu okuwaye na kulata amali, yani amaliye kaza takabadhuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kaza takabadhuwa. Na kwanza nako hapa hadithi ithbatu sifati al-kalam, kwa Mujitu hukodha, Mujitu kawaye hukodha. Na kwanza nako faida yimo katika hadithi wujubu al-ikhlas amali lillahi subhanahu wa ta'ala, matawe na kufanya amali wa wajibu kwa amali hiyo kuwa khalisi nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadithi Abi Sa'idi marfu'an adi ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min masihi ad-dajjal. Yani hadithi hii hadithi Abi Sa'id al-Khudri nukada marfu'an, yani an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume nukuhada ala ukhbirukum, ala ni adat al-ard, yani التخصيص, yani ni kana at-talab al-hath na kuinzani, yani amali hii chintu muhimu, yani nakuwadhula Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ala adat al-ard, yani akhwafu ade Yani khinoonyeze au khubure Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hado bima huwa akhwaf, yani chintu chami utuyo zaidi, yani alaikum iluyuna yani ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani zaidi hutiyo, yani indi kakade utiyo zaidi min almasihi dajjal, hata masihi dajjal simti jisio jisami kintilo amali i kumake masahaba qulna bala ya Rasulullah, yani bala maanaye yani maanaye harfu jawab, yani takhtassu binnafi daiman. Iyo bala ni harfu jawab, yani nakhonyezani yani chintu ichi na kiza, yani maanaye yani hiyo ndio daima jisa mujuta ndio zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika mujuta am tahsabu anna aktharuhum la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Hizo zote yani ni karka yani nafi yani lakini iyo bala chiwayo ni qasdi yani sahibuhu yani yudhihiru amaluhu, yani kukwai muntu kwai amalie yani na kudhihirisha, lakini na kharsha chintu yani ije iyo bala ni harfu jawab, awalan harfu jawab. Qalu qulna bala ya Rasulullah, qala ashirku alkhafi. Ashirku alkhafi maanaye ni shirki ikarsishilo hata omuntu nafanyo haisi, yani hiyo maanaye yani hiyo ni shirki khafi. Amo ni qasdu ghairi llahi, yani muntu nakusudira shokwa mujitu naye haisi. Ni khafiyun ala almar'i nafsihi, na omuntu haisi yaye qarshizo. Ambo khafiyun min jihati taalluqi binniya, ambo iqarsishile ka jiha ya nia, nia unamkusudira chintu gani haisowi. Ambo khafiyun min jihati ash-shar'i au hukmu ash-shar'i, ambo hukmu ash-shar'i haisi. Hiyo yote hu qadroa fasirowa hiyo maana ashirku alkhafi, shirki ikhasishilo. Yaqulu ar-rajul, hade muntu hada yani fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yarahu min nadhari rajulin, yani muntu chwaye nakhsala yani huwa fanya sala jisa sura zaidi, ni kana muntu mashallah fanya khushu'u zaidi, husoma Qur'ani, ambo fanya sabtie sura kasani hada jisai wantu au wanamlangalo kuwaona yani amali hiyo ibada hiyo yani nafanywa. Isa tena hadithi in zimo faida, rawahu Ahmad hadithi yani faida. Awalan at-tahdhiru min ar-riya li'annahu shirkun khafi, yani nakhtahadharisha riya kakwao ni shirki ikharsishilo hata omuntu nafsi nafanyo huwa haisi kakwao i ni shirki. Na kwanza nanko yani kwa tahadhara jawabu kana hizo. Na kwanza nanko hapa shafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi wa nushihi lahum, yani rahma na unaharisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jisayo pendo umatie ma daiman jawabu nasiha, yani hade ana nakhtia jawabu hizi kuzaida masihi dajjal na kwanza jisiyo tena. Na kwanza nanko arriya akhwafu ala salihina min fitnati dajjal, iyo riya hutiwa zaidi katika dhati wantu wa salihi, wantu ahlul ibada maulamai, akthar ya min fitnati dajjal, ni uzida fitna iyo riya ni akthar ya fitnati dajjal. Na kwanza nanko dalilu anna riya innahu min ashirk, kakwa riya ni karka shirki billahi jalla wa ala. Na kwanza nanko hapa hadithi bayanu fitnati masihi dajjal, na kubayina kwa fitnati masihi dajjal ni fitna nkulu sio sahali, lakini riya ndio huzido. Na kwanza nanko hapa husni ta'lim ar-rasul biistimali uslub al-istijwab, kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam matayo barshawantu huwa waambila ala ukhbirukum kinambile, yani hiyo ni kana al-istijwab. Na kwanza jisio isa babu hii chimalize hata ka hapa.